Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi ni Brownie Kasmalu Casanova, Kasmalu underscore. That is my name. Na leo ni tofauti kidogo, niko na IT baada ya ngoma ambayo si size yako kuwa kama fumbo, lakini wengine kaona kama ni ujumbe fulani hivi ambao unamhusu mtu. Mshua, inakuwaje?
Shwari eh?
Kama
Kama kawaida.
Tulipiga story last month, mwezi mmoja uliopita. Ndani ya wiki hii umetuletea zawadi size yako. Kwanza, why jina likawa size yako?
Ni aina ya mziki. Mziki wa mduara huwa ni mziki mara nyingi sana wa mafumbo. Kwa hiyo tutengeneza nyimbo ambayo itakuwa ina elimu kwa jamii, lakini bado itabaki kwenye sehemu yake ya Uswahili. Yes.
Mziki wa mduara ni mziki wa Kiswahili.
Mziki wa mduara ni mziki wa Uswahili. Ni wenyewe kabisa, yani typical, yani ni Uswahili.
Asili yake Zenji.
Asili yake sio Zenji, asili yake ni Tanzania. Zenji si ipo ndani ya Tanzania.
Kwa hiyo watu wa pwani ni zenye, nikimaanisha Zanzibar. Kama vile tunavyoona kuna Tabora, kuna Moshi, kuna Kilimanjaro ambao ni Moshi, kuna Mwanza, lakini asili yake ni pwani, kwamba ni Zanzibar mduara.
Ya, asili yake ni pwani, lakini tunaweza tukasema ni asili yake Tanzania. Mimi napenda sana kutumia Tanzania kwa sababu ndo republic yetu sote. Sipendi kutumia kwa sababu imetokea Zanzibar kama kwa ajili ya Wazanzibari. Ni kwa ajili ya Watanzania wote. Popote pale kinaweza kufanyika, lakini mwisho wa siku dunia itambue kwamba muziki ni wa Watanzania.
Big time, big time. Wakati Harmonize na posti kwamba ni muda wa muziki wa Kizanzibari, watu wengi tulitegemea kwamba tutaona collaboration kati ya IT na wale watu ambao wataja na Konde Boy mwenyewe, lakini tukaja tukaona tofauti kidogo. Konde tukaja kuona tofauti kidogo, AT yuko na Angela. Kulikuwa kuna nini kati yako kwa na Angela kwanza mpaka ikaanza collaboration yenu?
Mimi nafikiria pia watu wanapaswa kujiongeza. Mnaweza mkataja watu hata 20, sawa, lakini kila mtu anaweza akafanya kitu chake kwa the way vile ambavyo unaweza ukasaidiwa, sijui umeelewa eh? Kwa hiyo kama ni collab, sasa kuna mfumo mwingi wa kuweza kufanya collaboration. Mnaweza mkafanya mkiwa watu watano, mnaweza mkafanya mkiwa watu wawili, mnaweza mkafanya mkiwa watatu, sijui unanielewa eh? Kwa hiyo ni mipangilio kwamba okay, tunafanya kwenye mfumo gani. Lakini okay, tukiweka mbali hilo ambalo alizungumza Harmonize ni zuri na ni kubwa. Kuhusiana na swala la Angela, mimi nimeweza kutumia fursa kwa sababu lengo ni kusaidia mziki wa Zanzibar kukaa sehemu yake, sijui umeelewa? Kwa sababu huo ni ukweli kwamba hakuna mtu Zanzibar anaweza akapambana na Harmonize kwa ukubwa wa kimuziki kwa sasa hivi, yani kwa ukubwa wa jina, umeelewa? Kwa ukubwa wa connection, umeelewa? Kwa hiyo yeye aliona kwamba kuna haja ya kuwainua ili wafike sehemu kubwa zaidi, si umeelewa? Kwa sababu ukizingatia sasa hivi ulimwengu ushabadilika. Wakati sisi tunafanya vizuri hakukuwa na haya ma platform yenyewe hata kuuza muziki yalikuwa ni machache. Watu hawakuwa na mwamko na masuala ya YouTube wala sijui ma TikTok madude gani, sijui umeelewa? Tulikuwa tunafanya muziki kama vile unavyoangalia sinema bubu, hamna sound, si umeelewa?
Hamna sound big time. Angela yupo katika ngoma ya size yako AT. Wasanii wa Konde Gang wako wengi kidogo, kuna Ibra, kuna Kidi, kuna Chidi, kuna Country Boy, kuna Konde mwenyewe. Katika hao wasanii watano ambao nimekutajia hapo Konde Music Worldwide, kitu gani kikubwa ambacho ulikiona kutoka kwa Angela ukaamua uanze naye Angela?
Cha kwanza mimi nilikuwa nataka msichana ambaye kwa generation ya sasa hivi ambaye pia anafanya vizuri, tunaweza tukafanya kitu kikawa kiko tofauti na vitu ambavyo watu wamezoea kusikia. Kwa hiyo nafikiri ile kupata Angela kufanya naye kazi ni maamuzi pia ya Konde. Konde aliona kwamba mimi na kiu ya kufanya kitu fulani, kwa sababu aliniambia wewe unataka kitu gani bro nikusaidie. Nikamwambia mimi natamani hao wasichana sasa hivi century hii kufanya nao kazi, lakini wamekuwa kama wana mbwembwe mbwembwe nyingi. Yaani sikuongea maneno mengi, akaniambia fanya kazi na Angela, namba yake nakutumia sasa hivi, fanya naye. Sijui umeelewa? Sasa hiyo ni fursa, lazima niitumie. Kwa hiyo nikatumia nafasi ya kufanya naye, na mimi sikutegemea kama ingeweza kufanya kitu kikubwa kama alichokifanya.
Watu wanadai kwamba Angela amekufunika mshua.
Ni mimi kama watu wameona amenifunika, mimi kwangu ni jambo la fahari sana.
Lakini Angela amekufunika kimtindo.
Yaani amefanya vizuri vile ambavyo sikutarajia.
Amekufunika.
It's okay. Ukisema amenifunika it's okay. Kwangu mimi ni fine. Hainiathiri kwa sababu the end of the day sisi tuliamua kufanya nyimbo nzuri. Hatukuamua kushindana. Kwa hiyo sisi tulifanya nini? Wimbo mzuri, hatukuamua kushindana. Kwa hiyo yeye kafanya vizuri, angefanya vibaya mngemletea dharau zile zile. Hajui kuimba, lakini kafanya vizuri, nitupieni mimi lawama ili yeye abaki salama, ili awaonyeshe kwamba hayupo vile ambavyo watu wanazungumza.
Mistari ametunga yeye mingi kuliko wewe.
Ya, yeye ameandika mwenyewe.
So mimi sijahusika na jambo lolote la kwake.
Kila kitu.
Ndio maana nasema hivi, yule binti ana talent.
Angela.
Tuachane tu na maswala ya kupokea chuki za mtu kupeleka sehemu nyingine. Angela, she's talented. Black Angel kweli, sio masiara. Yeah, huu mziki ni mgumu na ukiona mtu amefanya vizuri kwenye huu mziki, mpigie tu saluti, tumpe tu heshima yake. Mimi nampa heshima yake.
So nafikiri kwa nini comment nyingi watu wamesema kwamba Angela kaimba kwa nafasi ya juu sana, AT kafunikwa na Angela. Yaani kwamba mkongwe safari mishare mingi imemshambulia yeye.
Mimi nafikiria uwezo wake sio mbaya, uwezo wake ni mzuri, ni mkubwa, na narejea pale pale, sisi hatukushindana, tuliweza kutengeneza nyimbo ambayo itakuwa ni nzuri.
Sasa wanakimbia kwamba mjashindana.
Sijui.
Watu wanataka clear kwamba kile kwamba umefunikwa. Watu kimbilia ile, watu hawataki kukimbilia kwamba hamkufanya kazi kwa ajili ya kushindana.
Mimi niliimba kwenye njia yangu na uwezo wangu, naye aliimba kwenye uwezo wake. Sijui umeelewa? Tulichokifanya ni kwamba yeye alitengeneza pieces kwenye verse yake, mimi sikutengeneza pieces. Mimi niliamua kutengeneza tu straightforward. Sijui umeelewa? So watu wengi hawaelewi mambo ya kwenye mziki, wao wanaelewa kupiga kelele. Sijui umeelewa? Ndio maana kuna recording take na kuna recording technique. Sijui umeelewa? Yeye ametengeneza piece. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi nimefanya tu ile forward kwamba acha tuende hivi. Sijui umeelewa? Ili tuweze kuifanya nyimbo mtu akisikiza mwanzo asubiri pia na mwisho. Hatuwezi tukamaliza utamu mwanzo afu mwisho mtu akaa amesema huku mbele hakuna issue. Sijui umeelewa? So huu ni mziki, hii ni biashara, na biashara inatakiwa lazima muipangilie vizuri ili iweze kuenda. Kwa hiyo mtu akisema mimi nimefunikwa, it's okay, kwangu mimi it's fine. Tufanye nimefunikwa, lakini the end of the day tulifanya nyimbo nzuri. Mimi naelewa iko. Na sisi sijashindana naye na sishindane naye kwa sababu ni msanii mzuri, lakini the end of the day pia naye Mungu kuna kitu ambacho amempa, lazima watu wakiheshimu. Sijui umeelewa? So wale ambao wanasema hivyo kama wapo kweli au kama ni wewe mwenyewe, wao wanazungumza kwa sababu eti
Comment, kwani hizo comment ukutana nazo kwamba Angela akaimba vizuri zaidi yako?
mimi sikukutana nazo, sikusoma hizo comment tu,
Usome comment.
sikusoma, lakini kama wamesema memba vizuri, mi bora nimefurahi kwa sababu kuna watu ambao pia nilitamani kufanya nao, lakini waliniwekea mbwembwe nyingi sana.
Kasipitie. Unaweza kuwa mention watu wao
Siwezi kuwa mention, wao watajijua wenyewe.
kwenye lebo yoyote.
Watajijua wenyewe, nitakuja kuzungumza baadaye. Ngojea kwanza nifanye kazi, sitaki maneno mengi safari, nataka tu kazi iwe nyingi.
Kuna kauli moja uliongea Clouds wakati unafanya interview, ukadai kwamba kuna wasanii wanne wa kike waliokutolea nje kwenye collaboration na kuna mmoja wapo alitaka milioni 20 ili uweze kufanya naye hiyo collaboration. Watu wanataka kujiuliza kwamba AT na ukubwa wake wote na historia ambayo aliweka Tanzania, bao la kete, harusi, ngoma kubwa sana, nani huyo ambaye alikuwa anataka hiyo milioni 20?
Brother, mimi niwaambie tu ukweli kwamba kuna vitu vingi safari nimejifunza. Leo ni siku ya pili nimepokea simu ya mamangu juu ya kunielewesha namna gani ya kuishi sasa hivi, kubadilisha mfumo. Sijui umeelewa? So sitaki kuingia kwenye hitilafu na watu wengine. Nilizungumza vitu ambavyo watu wakae navyo kichwani wajue kwenye industry hii ya mziki sasa hivi kumekuwa tofauti na ilivyokuwa. Huu upendo ambao wanaozungumzia watu, uzalendo wanaozungumzia watu, you guys, hakuna jambo kama hilo kwenye nchi hii. Kila mmoja sasa hivi anaangalia tu nafsi yake. Kila mtu analia mama yangu hatulii mama yetu tena. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi nikammention mtu. Sijui umeelewa? Acha tu yaende, wale ambao wako karibu na mimi watakuwa wao wanajua ni nani. Kwa hiyo mimi hata siwezi kutengeneza chuki naye kwa sababu naamini atajirudi na atafanya kazi. Kama si yeye uongozi wake, watu waliomzunguka watasema kwamba haikuwa fair.
Kama si yeye ni uongozi wake. Kuna baadhi ya watu wataweka bracket hapo. Kuna mtu pengine watu watamaanisha, pengine ni bora ungemtaja msanii kutoa utata.
Ngoja nikwambie, hamna utata hapa, hamna utata. Cha kufanya ni kwamba kila msanii huwa na mtu nyuma anamsimamia. Hakuna mtu sasa hivi anakwenda tu kichwa kichwa. Kwa hiyo ukimmention mtu fulani utakuwa wewe unakosea kwa sababu mimi sijataja jina. Kwa hiyo kila mmoja atakaa tu na question mark kichwani, tutayaacha mpaka yaende hayo. Yatakavyokuwa mbeleni yatakuwa, lakini tuyaache kama alivyo. Mimi tu nimelisema hili kwa manufaa ya wasanii. Tunapaswa kuheshimu kila mtu.
Sio kwa sababu fulani wewe unafanya vizuri, mwenzio afanye vizuri ndo umdharau. No, mipango ya Mwenyezi Mungu hujui. Haya, ona leo Mwenyezi Mungu ameyapanga, haya yametokezea. Leo ya si size yako. Tunamuona Jeshi amesimama pale yuko na AT. AT anaweza akafanya chochote pale kikubwa zaidi na wasanii wengine hata bara hili la Afrika. Sawa? Atakuja kukaa namba moja kuliko wewe. Sasa akikurejeshea yale ambayo uliyatenda wewe utajisikiaje? Utajisikia vibaya. Mimi tokea naanza game sijawahi kumdharau mtu na watu wengi nimewasaidia. Lakini waliowasaidia mimi hawakunisaidia mimi.
Ikitamtushia hapo hapo kwamba usidharau cha mtu. Ile bili bado kutajia milioni 20, lakini uliheshimu wewe pia kwamba ni watu wana deserve kudai milioni 20, labda pengine brand ya mtu ni kubwa, ana deserve kulipa pesa hiyo, uliheshimu kwa kitu kwa brand yake.
Kuna kitu kimoja watu wajifunze. Hata serikali wanatumia, kuna kitu kinaitwa sheria na huruma. Pamoja na kwamba tuna sheria, lakini tunapaswa pia kutumia na huruma. AT unaweza mkaa na msanii wenu mkubwa, lakini AT alikuwa kwenye huo ukubwa. Muangalie pia impact ambayo itapatikana. Alikuja kwa lengo lipi? Umeelewa? AT sio msanii mdogo, sio kwamba ana uwezo ndo underground. Sasa tufanye kile kitu ambacho kwake naye kitakuwa anakimudu kuweza kufanya, tutakuwa kama tumetengeneza msaada kwake. Sijui umeelewa? Sasa mimi ni Anjella bure na anafanya vizuri.
Ya collaboration bule.
Nimefanya bure. Konde
Video nani kahusika?
hii video na vitu vyote Konde amesimamia kwa asilimia kubwa, 80%. Na ameniambia utapokwama popote pale hata maji ya shilingi 2000 niambie.
Harmonize.
Yes, Harmonize. Yule jeshi kweli. Jeshi kweli, amevaa mabomu ya kila aina.
Ndio wake mwingi sana upo kwa Harmonize. Vipi kuhusu Diamond mdogo wake, vipi kuhusu Alikiba? Au mbona uwataji sana nowadays, kwa nini amekuwa Harmonize labda?
Sina chuki na hao. Siwachukii wala Harmonize hakusema kwamba nisifanye nao kazi. Lakini Harmonize ni mtu ambaye ametengeneza rekodi kwenye jamii yangu nilipotokea, jamii pia yetu tunayoishi. Ndo msanii wa kwanza tokea mziki uanze, msanii mkubwa kusema kwamba niko tayari kusaidia mziki wa Zanzibar. Haije kutolewa hii kauli na mtu yoyote toka mziki huu uanze. Wewe uone hiyo historia ni kubwa, ni jambo kubwa sana.
Issa Matona alifanya na watu wa Zanzibar.
Nani?
Issa Matona.
Issa Matona anatokea wapi?
Si lake ni Zanzibar.
Sasa Issa Matona yeye anatokea nyumbani Zanzibar. Ni nani msanii ambaye aliwahi kusema hivyo?
Ilicho Google kauli za kina Remmy Ongala zamani kwanza.
Nasema hivi, yani Google account acha mbali za kina nani Ongala tu. Tafuta hata za watu wengi, hata za kina Puff Daddy kama unaweza, kama kuna mtu aliwahi kuthubutu kusema hivyo. Kwa hiyo alifanya jambo kubwa ambalo jamii yangu Zanzibar amelifurahia. Ndugu zangu wanapofurahia mimi ninune. Nafurahia kwa sababu wote wapo. Kwa nini hawakusema? Hawakuona hilo? Sasa yeye kaona, sasa mimi niwe na nani? Abebwaye hujikaza.
So inatosha kuweka kwamba Harmonize ajenge sanamu lake Zanzibar.
Sijui kama sanamu itatosha. Sanamu tu peke yake? Mna sanamu haiwezi kutosha. Yaani inabidi ipatikane hata Harmonize Day, yani siku ile ya tarehe aliyotangaza kwa hakuna kazi kabisa.
Zanzibar nzima watu wasifanye kazi.
Kabisa. Zanzibar nzima watu wasifanye kazi.
Kwa sababu Harmonize alitangazwa kwamba ananyanyua muziki wa Kizanzibari.
Ya, hamna mtu mwingine. Rais wetu sisi anataka mziki wa Zanzibar ukue. Dr. Hussein, sijui umeelewa? Anataka sanaa ya Zanzibar ikue. Sijui umeelewa? Na ameongea mara nyingi sana. Lakini watu wanaona kabisa AT sio msanii ambaye ni underground. Umeelewa? Ni msanii ambaye ana kitu. Why asiwepo kwenye ramani? Sijui umeelewa? Kwa hiyo Harmonize amefanya kitu kikubwa, wengine wanajaji tofauti wanavyojisikia, anatafuta watu wa Zanzibar. Harmonize atafuti watu wa Zanzibar. Harmonize anatafuta kutengeneza historia tu bro. Everything is history.
So Harmonize hataki kuteka soko pengine Zanzibari.
Atake soko kwa nini? Yaani atafute wanajeshi waende sokoni wakateke watu au? Au soko gani unazungumzia yeye?
Kama watu wanadai kwamba Harmonize kaenda Zanzibar, kawamesha watu wa Kizanzibari, pengine watu wa Kizanzibari soko lake lio kubwa pia Zanzibari.
Hakuna Harmonize, mbona nyumbani wanampenda tu? Katika watu milioni 60, milioni 67 sijui tulionao Tanzania hii.
Harmonize anapendwa.
Ukitoa watu milioni 5 wanabaki watu wangapi?
Wengi wanabaki.
Sasa watu wengi sasa Zanzibar watu ni milioni kama 3 tu. Milioni 2 na nusu.
Wanapenda wote Harmonize.
Sasa ukisema hivyo sio kweli. Wanampenda tu kwa sababu hajakosea jambo lolote. Lakini upendo umeongezeka kwa sababu kaonesha upendo. Wasanii wengi wanakwenda kwetu Zanzibar kufanya show.
Na watu kule wanaenda kwenye show zao kushow love kama mimi nikienda bara. Sijui umenielewa? Na wakifika kule watu wana show love zaidi, vizuri zaidi, unapata connection nyingine.
Okay, turudi hapo hapo. Umefanya kazi na Anjella. Unatamani siku moja ufanye kazi na Zuhura, Zuchu?
Of course, kwa nini nisifanye naye? Mimi sina tatizo na Zuhura.
Ushafanya tatizo. Sawa, sisema kama tatizo naye. So sisi ushafanya na Anjella kutoka kwa The Music Worldwide. Safari hii labda upepo unaweza ukahamia kidogo kwa Zuchu kutoka Wasafi Classic Baby, mtoto Khadija Kopa. Ushafanya mawasiliano naye kuomba collaboration pengine, tuone naye atakufunika kama alivyokufunika Anjella.
Bro, iko hivi, nafanya kazi na kila mtu. Tena tu kitu ambacho wewe haukijui, sawa? Mimi Zuhura tunaongea. Tena nikikuonesha hata hapa simu yangu mara ya mwisho tumechati tarehe ngapi mimi na Zuhura, sawa? Zuhura tumechati tarehe ngapi mwisho, ili uone, kwa sababu kuna vitu vingine tu tusi create kwa watu, sijui umenielewa eh? Ngoja nikuoneshe. Mimi Zuhura ni mdogo wangu. Zuhura mdogo wangu.
Mshagusia kuhusu nyimbo kuona tufanye collaboration bana mdogo wangu.
Ya, juzi tumeongea kwenye simu, akaniambia bro, tutakuja kufanya kitu. Nikamwambia haina shida. Acha tuangalie tu mipangilio na kaaje.
Kwenye albamu yako inayokuja.
Ya, kwa nini?
Itakuwa ipo ngoma yake.
Kwa sasa kwa nini sikuwepo?
Tuonyeshe chat.
Vizuri. Zuhura, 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 Zuchu, Zuchu, Zuchu.
Sasa kwa inabidi uongeze mwanga sasa hapa. Mimi sioni vizuri sasa.
Hii ilikuwa ni Juni tarehe 5. Tuliongea mara mwisho.
Kaka mdogo wako Zuchu hapa.
Umeona?
Kutumia message kaka mdogo wako Zuchu.
Basi tumeongea tena kwenye simu. Itabidi nimpigie baada ya kutumia message. Tukaongea vitu vingi. Sisi ni Wazanzibari. Ni ndugu kabisa. Yaani tukiacha mbali Zuhura kwamba eti tu kimziki. Mimi na Zuhura naweza kusema ni ndugu kabisa wa kidamu. Sasa mimi naanzaje yani kushindwa kufanya kazi na mdogo wangu? Mimi singependa kusema kuna collab moja ambayo nimefanya, lakini tuache.
Eti.
Nawaambia Watanzania, hii ngoma si size yako, wakifikisha trending namba 1 nitakwambia ni nyimbo ya pili nimeifanya na nani. Labda hapo mtapata kuelewa nini kile namaanisha.
Nyimbo ya pili umefanya nani?
Ndio nasema hivi, ikifika trending namba 1 wewe nitafute kwamba bana tumeona hii hapa nakuja huko umefanya na nani.
Tanzania utakuwa tayari wanajibu.
Kuna ngoma ambayo bro nimefanya nikiachia hiyo ngoma, hata mtu afanye collaboration na Burna Boy aweze akaiondoa. Na trust me, na hapa na Mungu. Si niliapa mwanzo niliwaambia ngoma hii nikitoa isipohit naacha muziki. Na mmeona kila mtu kaelewa Tanzania nzima, kila sehemu imefika na kila mtu kaipenda na ngoma naenda vizuri. Na hiyo nakwambia kama kuna mtu yote atafanya ngoma na yoyote ataiondoa, mje mnikate, mnichinje kama mnavyochinja kuku.
Kwa ile maneno yako.
Kariri andika kabisa, twende kwa mjumbe hapa, mimi na yeye mguu kwa mguu.
Tunaenda kwa mjumbe kweli?
Bro, mimi ninaamini ninachokifanya. Nyinyi endeleeni kusema kufunikwa na vitu gani? Tena na safari nanunua mashuka ili mnifunikwe vizuri. Si nimefunikwa? Safari nanunua na mashuka ili nifunikwe vizuri. Ila to be honest, mimi ninachokizingatia ni kupeleka kazi iliyo bora. Ndio maana hata hii ngoma ukisikiliza, sikiliza vizuri production.
Production ni ipo clear, producer Tegu kajitahidi sana.
Tege amefanya kitu kizuri, na mimi nimesema kwamba cha kwanza naangalia production. Mimi nawaruhusu wa Tanzania waipeleke sehemu yoyote studio duniani wanapopaamini wao, halafu waambie tunaomba mtutazamie ina ubora gani kwenye loops. Kama itakuwa iko chini ya kiwango, bro, wasipige redio zote, waachane tu na mimi.
Amwage kule IT.
Ndio maana nikasema hivi, bro, sasa hivi mimi nafanya kazi, sitaki kufanya maneno. Kwa nini nitumie sana maneno na kazi zipo? Subiri uone vinavyoendelea.
Kwa pwani.
Mchezo unaocheza mimi nimecheza zamani, na waliokupoteza ndo waloficha ramani.
Sasa ile fumbo sasa ndio tulikuwa tunakuja hapo hapa wana. Wale kupoteza ndio picha la amani. Watu wakawa wamesema ile fumbo kawaimbia jamaa kwamba wale ambao walikuwa wanawasifia, walikuwa wanawanyanyua ndio wamepoteza kwenye ramani.
Bro,
Kuna nini kati ya mstari reason?
mstari ni mkubwa sana, una maana kubwa sana, yani huwezi kuamini. Yani huwezi tena.
Ni fumbo watu ambao kama wamelimaanisha kwamba ni fumbo ambalo lilikuwa linaenda kwa wapinzani wako ambao ni offside.
Mimi usaje hawezi kuwa wapinzani wangu watu wadogo wale. Mimi naika upinzani watu wadogo. Upinzani hata mimi nashindana nao nini wale? Nashindana nao nini sasa mimi? Hivi Barcelona anaweza kushindana na Ndondo? Wapinda wapi? Wale watoto wadogo biashara yetu tulimaliza. Raia walimaliza ndo akanipa cheo cha bwana wewe ni mfalme, achana na hao. Sasa tena amna. Mimi natumia mara nyingi mafumbo yanawasaidia watu.
Yana maana. Sijui umenielewa? Mtu umefika town alafu utampoteza ramani. Ndio basi tena ndio ushapotea sasa, unafanyaje sasa? Utabidi uanze kuuliza ili urudi ulikotoka. Si umeelewa? Ndio huwezi tena kurudi. Ndio ramani ishapotezwa, ishafichwa.
Washaficha.
Watu washaficha ramani, ndio ushapotezwa tena, utarudi vipi? Sasa hiyo fumbo ina maana yake. Umenielewa? Hiyo fumbo ina maana yake na huo msemo ni mkubwa sana. Wewe nitajie toka umeweza kusikia mziki, ushawahi kusikia mstari kama line kama hiyo?
Sija kusikia mistari yako yote katika nyimbo yoyote.
Sasa bro, basi ujue kwamba hapa Konde ya kuchemka kumrejesha mtu kwenye sehemu hii. Alifanya maamuzi sahihi na mimi nafanya kazi ili aone kweli nguvu zake zinatendewa haki.
Swali kubwa kabisa. Harmonize alituambia baada ya kwa posti next week mnaingia kwenye studio kufanya studio session kuandaa project. AT, kwa upande wako wewe vipi, imekamilika hiyo project?
Bro, mimi kila kitu changu kiko sawa.
Ishakamilika.
Kila kitu bro kipo sawa. Yaani mimi nakwambia kila kitu kipo sawa, kipo sawa. Na mimi ndo mtu ambaye pia bro, unajua jeshi huyu hata. Hivi nani mpaka jina la jeshi? Mimi nikaamua kumuita Fidel Castro. Unajua mimi nimekaa naye kwa muda mfupi sana. Ila mimi nimemsoma. Huwezi kunielewa kama utakuwa una chuki. Ila kama utakuwa moyo wako wa Kitanzania una huruma, utanielewa. Konde anaangalia sana namna gani ya kufanya kazi kufika mbali zaidi. Halafu ni mshikaji mmoja hivi ana roho moja hivi nzuri kichizi. Mimi mwanzo nilikuwa nasikia tu dogo ana roho mbaya. Nimekaa naye bro. Mpaka wasema kama kuna nafasi ya manabii, huyu mwana sasa akachaguliwa hata yeye tena huyu. Haipo vile ambavyo watu wanazungumza. Mshikaji yuko peace. Yani mimi si amenizidi kwa jina na fedha. Si umeelewa? Nimemzidi bado mimi kwa kuja duniani tumekuja mimi mwanzo. Lakini huwezi kuamini ananiheshimu. Mimi Konde amenifollow. Nilikuwa nimeplani kumfollow na kama kosea niliwaambia nyinyi natafuta siku maalum. Hata siku maalum haijafika alinifollow yeye. Kwa hiyo mimi nichukua screenshot kuiweka kwangu mimi ni heshima. Unajua ananifanyia yale matukio kwamba bro mie I do respect we. Kabisa yani whatever atakavyokuwa, lakini mimi naheshimu. Unajua mpaka unasema mwanangu. Basi sio kwamba eti ndio ile ana shida na Zanzibar. No. Bro, kama umeumbwa na roho nzuri we unayo tu whatever atakavyokuwa yani. Wanaweza Zanzibar akawepo kana roho yako mbaya na ukawa vile vile tu. Sasa mimi nasema hivi, Wazanzibari wamempokea sana Konde. Tukutane kwenye makopo kwenye stage na wengine.
Tukutane katika makope stage na wengine. That hashtag tuifunge. Miongoni mwa vitu ambavyo navikumbuka kutoka kwako kwamba next collaboration inayokuja kama haito hits na kama haitokuwa kubwa na kama hatutoacha kusikiza ngoma za kina Burna Boy tukuje kukuchinja. Niko right?
Nasema hivi, sijasema watu kuacha kusikiliza. Kama kuna ngoma itatoka, wakati mmoja na ngoma nimetoa.
Yoyote duniani.
Bro, nimesema hivi Afrika hii simuona hivi. Kiingereza si nyinyi hamjui, mnakariri tu midundo. Mimi naimba Kiswahili na mtaelewa na mtakubali. Kwa sababu nyinyi mnatufungulia tuition mjue, mnatuletea tu mambo yenu ya Kiingereza Kiingereza. Umeelewa? Sasa sisi ni Waswahili. Na mimi naleta muziki wa Kiswahili na maneno haya haya ya Kiswahili, lakini mdundo mtakubali mkitaka, atake mtu asitake. Yani kama una chuki na mimi sawa, kama huna chuki na mimi sawa, lakini nakwambia utakubali tu. Kama we ni Mtanzania, ni Mkenya, ni utakubali. Hata kama utakuwa ni mtu unatoka Urusi utakubali bro. Nimeambiwa nifanye kazi, maneno niachie ofisi ya magazeti. Mimi nafanya kazi hapa, nazungumza tu kwa sababu mzuka wa kuongea ndio jadi yetu ya Zanzibari. Bro, nafanya kazi zilizo bora. Nataka kufanya Watanzania waamini kile ambacho nilikuwa nazungumza. Mduara ni mziki ambao unapendwa na AT bado ana thamani katika nchi hii. Mziki unanidai, hii nchi inanidai vitu vingi bro. Mimi sikuwa nimefeli, basi tu tunaishi, watu wana matumizi mabaya ya chuki, sijui umeelewa. Wengine maskini Mungu wako nje ya game saa hizi, walifanya hila, wengine bado wapo, lakini tu mimi nimeamua tu wengine kumalizana nao tu sasa hivi. Kukutana naye bro, mimi sikukosea popote bana, hebu achana na hizi mambo. Lakini bro, kuna watu humu nchi wana roho nzuri, kiwasha mic kama hivi, si niko kwenye kamera bro, mimi hapa nakuwa bonge moja la mtu zima. Sasa unione.
Ndo utajua mimi ni nani. Ndo wapo watu humu tunaishi nao. Sitaki kumchukia mtu, sitaki kuongea swala lolote la mtu yoyote. Wasanii wote tu mimi ninachowashauri wapendane, wawe na muda wa kufanya kazi. Tuangalie kazi. Hii nchi haiwezi kunyanyuliwa na watu wengine wageni, tunyanyua sisi wenyewe. Lakini tukipata nafasi ya kupunguza roho mbaya ni jambo zuri zaidi kuliko kutengeneza nyimbo nzuri.
Ishia hapo.
Sawa, tutaendelea, tunajua tutanitafuta tena, tunaishiaga sisi hapa. Tutanitafuta tu. Na wewe mwenyewe unagua unawashwa na mimi.
Miongoni mwa vitu ambavyo jamaa yuko proud kwamba Wapemba bwana kuongea ni nini vile?
Si kuongea jadi yetu bro.
Kuongea ni jadi yao.
Lakini sasa kuna kitu ambacho kipo wacho wanakitengeneza kwamba kinaona mimi eti napenda kuongea. Mi bro sipendi kuongea. Mimi ni mcheshi. Mtu ambaye sio mcheshi huwezi kukaa maskani na wenzio kaa jiwe. Ongea, si umeelewa? Ongea bwana, inakuaje hivi na hivi. Sasa ule ucheshi ule watu wanaochukulia tofauti kwamba jamaa anaongea sana. Mimi napenda watu wafurahi. Na ndio maana kupenda kwangu watu wafurahi, napenda nifanye nyimbo nzuri. Hata wewe kuja na hizi na hizo comment za watu wengine ambao hawajapenda hii nyimbo, wametumwa waseme hivyo, ili mradi tu mimi nimchukie Anjella au nichukie tu kama kwa kuchukia kina Harmonize, hapa wamefeli. Mimi akili zangu ziko sawa, sio za mkopo hizi. Hizi akili hizi sio za kuchaji, hazibustiwi hizi. Hizi Mungu katulia kaeka kwamba ngoja hiki kiumbe nikipeleke duniani watu wakakione. Nimepewa akili nzuri kabisa, akili zangu mimi hazina mabaki ya paka. Mwenye akili za mabaki ya paka ndo utamuona akwambia eti kafunikwa. Chris Brown mwenyewe kafanya nyimbo na Davido na wakasema hayo hayo. At the end of the day imekaa kwenye biashara. Anjella kafanya vizuri. Tukubaliane tu, msione vibaya kwamba mlikuwa mnasema hajui kuimba na sauti mbaya. Kwa nini watu wanaogopa kusema ukweli? Si walisema kwamba hajui kuimba, sauti lake ni mbaya. Leo wanakuja wanatafuta njia ya kunigomba. Mimi sigombanishi. Yaani mimi Konde Gang. Ah bro, ndo nishatia nanga tena. Sijui mtaniondosha kwa fitna gani. Labda mpaka muombe Mungu. Mungu ndo mwenye hekima, lakini kwa maneno tu eti kwamba kuna mwingine hivyo hivyo. Rafiki yake na msanii mmoja ananiambia, umefanya makosa sana huo wimbo kumpatia Anjella. Umetoa hati miliki zako. Watu wanatoa mimba, kutoa hati miliki ni nini? Eti watu wanatoa mimba, kutoa hati miliki ni kitu gani? Mwache achukue. Wewe ukiona mimi Anjella nimempa nyimbo, unaona nakuma. Wewe mwenyewe una madada zako nyumbani, basi kama wewe unaona fresh, na wewe sitoa tu dada yako mpe mtu yoyote, tupate maumivu wote. Kama unaona ni maumivu, wewe dada yako anachukua mtu mwingine upate. Goma si limeingia mtaani. Napita na boda boda nasikia na ya kupoteza ndo nikasema shughuli hapa imeisha. Kwa hiyo to be honest, mimi nimempa zawadi kwa sababu Hamo alitoa moyo wake wote na bado yupo ametoa moyo wake kwa ajili ya kuhakikisha ramani ya mziki wa Zanzibar hanayo mtu mwingine yoyote. Katika sisi vijana wa Zanzibar wote wanaangalia IT nini anafanya. Na mimi nina mizizi pale kwa sababu nimefanya vitu vikubwa kuliko wote. Sio, na mimi nina tunzo ya BBC, na tunzo mbili za Marekani, na tunzo mbili za hapa bara.
Muziki wa mduara.
Kwa mziki huu wa mduara unaona unafanya na nyimbo nyingine kama Nipigie, si ni classic song. Umenielewa? Ndo msanii wa kwanza katika wasanii walikuwa kupanda kufika kilele cha mlima Kilimanjaro. Wakaniambia unakunywa urojo utakuja kudondoka. Mtafiri urojo ndo unapanda yeye yenyewe. Na nikapanda, watu wakafurahi Zanzibar. Kwa hiyo nimefanya vitu vingi kwa ajili ya watu wa pale. Kwa hiyo wao wanaamini kwangu mimi. Bro, mimi pale hata kampuni ya simu ile iliyokuweko pale ambayo ndio imezaliwa pale pale, nikiamua kuliamsha ile haipati wateja na kuambia amini Mungu. Sema tu haina haja kwa sababu ni biashara. Yaani eti nichukue kampuni nyingine ya simu niende nayo niwe balozi kule. Wewe unanijua unanisikia? Hebu ulize kina mwana FA kuhusu mimi. Unanijua unanisikia? Wewe unajua Zanzibar jua Mshirazi mwenzao mimi au unawasikia tu? Sasa wewe ukitaka kujua mimi, subiri utanijua. Ngojea tu tupeleke hizi ngoma ziende, afu siku mtu ajitia show pale. Kama mchukua hata Chris Brown umetoka kufanya show Zanzibar kule, afu na mimi nipo kwenye show. Afu uone hayo mashuka atanifunika, nitamfunika yeye. Wewe unijui kumbe, unanisikia tu. Yaani unanichukulia kawaida kawaida tu mimi. Kama maganda limau vile. Mi AT Mshirazi. Sijui umeelewa? Spirit of Zanzibar.
Spirit of Zanzibar.
Watakuja, yani wewe lete matani na mimi siku ingia Zanzibar afu lete maswala tu. Eti nani? Mpumbavu tu ule, nyie mna msanii hapa. Alafu bro, kama hujajikuta ICU, Usije ukaniita kwa jina langu, watakupiga. Hakuna msanii aliye kutokea kwenye nchi hii mimi akanifunika pale kwetu. Na nishafanya nao show. Wanafanya show. Wakishamaliza wakishaambiwa bana hapa jamaa anafunga. Wanakaa tu kusikilizia upepo. Naambia nyie msinisikilizie hapa, mimi nimezaliwa, acheni ujinga, msubiri tupande boti turudi Dar huko. Kinachotokea hata kama ni uwanja wa mpira tumeweka kwenye stage wanashuka wote. Polisi hapo wanakuwa hawana kazi yenyewe, kwanza anaondosha, hebu ondokeni, mnalinda linda nini? Nyie mnaweza kumlinda huyu? Sizungumzi kujisifia kwa sababu nilitoa nafsi yangu kwa ajili ya wao, nikawaambia nitahakikisha kwamba tunapata heshima. Kwa hiyo wewe utoke hapa, yani wewe utakwenda pale utapiga kelele, nitakuwa sipo kwenye game sawa, utasema, utanyamaza kimya. Sasa hivi sasa nimetoa ngoma hii, naenda akaseme kule msanii hajui kuimba, fulani anajua kuimba, afu ndio nenda kubali. Mbona wasanii wapo hapa wanakwenda tu pale, tunazinguana tu. Kuna matamasha mangapi makubwa pale yanafanyika, afu mimi naambia tu watu, mimi naona tu kama msiende na waendi.
Unaambiaga sende.
Mimi bro ukinizingua, yaani unaenda kufanya show Zanzibar umenizingua. Mimi nawaambiaga tu watu, mimi watu nawashauri tu wasiende, afu uone kama wataenda.
Unashauri.
Bro, usinichukulie mimi poa hivi ukaona tu tunacheka cheka tu hapa kaa tumepotea Zanzibar mjini pale. Ukachukulia poa. Amna, mimi nimejitoa kwa ajili ya wale watu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo na mimi nawaheshimu sana. Mimi made in Zanzibar bro. Sijui umenielewa?
Sawa, mlowezi.
Yaani mimi pale ni mzawa. Kwa hiyo mimi pale nimejitolea kwa ajili yao. Ndio maana hata Harmonize alipozungumza ile swala, ile mizizi yote ilikuja juu. Wakasema, nasema hivi bro, ushakusikia kitu kinaitwa umundi?
Shetani angepanda Kizanzibari.
Wewe hujawahi kusikia kuhusu umundi kuhusu Zanzibar eh? Hata umundi wenyewe siku ukipigwa utasema kwamba jeshi na AT ndio kila kitu. Bro, sisi tuna kitu kinaitwa umundi.
Ukoje umuone?
Mziki wa umundi huo mziki bro, ukipigiwa hapo, yani wewe jini kichwani kwako namchukua namtia kwenye kichwa changu, afu nabaki na mimi, afu namrejesha kwako. Umundi yenyewe umenyanyua mikono juu kwamba shughuli hapa. Wewe umundi una nyimbo zake. Ukisikia tu nyimbo pole pole na utambae mtango jamaa pole na jini, hata kama yuko sehemu anakunya anakuja. Anakuja kucheza na wewe bro, acha wewe. Alafu unakuja mtu aje kuleta mambo ya kipumbavu. Kwa hiyo tumetoa nafsi zetu kwa ajili ya kuona Zanzibar inapata heshima. Sijui umeelewa? Kwa hiyo heshima hiyo hatuwezi tukapotea. Sio kwamba hawezi kuja AT mwingine. Anaweza akaja AT mwingine. Hata mimi mwenyewe naweza nika create AT mwingine baadaye. Lakini no, hakika kwamba huyu yupo kwa maslahi ya watu wote wa Zanzibar. Sijui umeelewa? Ipo hivyo tu. Mi bro, wale wakiniambia, kwani msanii tricky nini? Si ningekushafanya nao nyimbo? Wenyewe hawataki wa Zanzibari. Sikiliza bro, ukitaka ugomvi na sisi fanya nao nyimbo. Mimi sifanyi. Kashindwa marehemu Ruge. Utakuja kuweza we nifanye nao nyimbo? Naambia tu bosi, mimi nakuheshimu, achana nao madogo. Sifanye nao nyimbo. Sio kama napinga, lakini watu wangu ni muhimu. Sijui umeelewa? Watu wangu ni muhimu na bara raia wote wako fresh, sina tatizo nao. Mi bro, nikienda kufanya show Mwanza, wewe huwezi kuamini. Watu wananipenda.
Unamkalisha Chibaba.
Kumkalisha hivi. Eshi baba kwao pale. Kuna mtu juzi kaenda kwenye show pale. Watu wanaimba anatula macho. Hatukutaki, katupa maiki chini kanuna.
Nani huyo?
Anajijua anashindana na Chibaba. Wewe mnashinda mtu kwao? Unaumwa ni. Wewe unaona tu mtu yule sasa hivi hafanyi vizuri, hafanyi vizuri lakini ana mizizi kwao, nenda jipendekeze. Anaimba pale mikono juu, mikono juu, nani anyoe mikono juu aibiwe simu chini.
Show gani kwani?
Bro, imetokezea tu juzi kati hapa yaulizie, wewe unafanya kazi kwenye habari. Nataka tena content nikupe mimi kumalizia kila kitu.
Sasa baba tuambie show gani? Ilikuwa wasanii wengi?
Bro, tafuta.
Ilikuwa show wasanii wengi au show ya msanii mmoja?
Wewe subiri, wewe tafuta hiyo na kesi nyingine ya mtu mwingine inakuja. Kuna mtu anataka kupua kesi hapa kwenye nchi hii, nchi itaibika hii.
Nani wewe? Msanii wewe?
Mseme masiara, kuna kesi bro inakuja kubwa sana.
Ni msanii wewe?
Haki ya Mungu tutakuja kuoneana huruma. Sisi msituone hivi, tunajuaga vitu vingine vya ndani, nyie hamjui. Ipo hivi bro, mimi pia na washikaji ambao wako nje ya Tanzania, wanajua masuala ya entertainment, wanajua nini kinaendelea. Sawa. So sitaki tu kuzungumza kiundani, lakini kijuujuu kwamba kuna kesi ikija ikaanza kulinki itakuwa ni aibu kwa Watanzania.
Swala la muziki.
Kwenye swala la muziki ni bora wa Tanzania wasiamini vitu ambavyo wanapenda kujikaririsha kila siku.
Kwamba
Hii game inatakiwa tu ibaki kuwa safi na watu wafanye kazi waweze kujituma. Kuna kamfumo fulani kama jitengeza kauvivu katika kufanya kazi kanatuletea si madhara sana. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi inabidi tuingie kwenye biashara ya muziki. Ukiona huwezi kuandika nyimbo, mwajiri mtu aandike, tafuta mtu anaweka melody, walipe tu. Hata Ulaya wanafanya hivyo. Beyonce mwenyewe hata kushika kalamu mwenyewe anajua kuandika tu barua za kawaida tu. Nyimbo zenyewe haandiki.
eti kama fumbo sasa hapo.
Ah, sio fumbo, ndo mfumo wa biashara bro. Biashara ya muziki inahitaji watu tofauti.
Inawezekana hiyo kesi labda kuna msanii anashtakiwa kuiba ngoma.
Sasa ndo nakwambia sababu imekuwa kubwa. Mimi mwenyewe jana nimeona kuna blog kubwa sana Nigeria ameposti kwamba yani wanamlazimisha mwana wao kwamba afu na kule najaribu kuuliza na kule Marekani huyo mwana anasimamiwa na hiyo kampuni, wanasema tunasubiria tu ajichanganye tumchanganye zaidi. Sasa bro, hapo kwa mimi Mtanzania na feel vibaya. Sijui umeelewa? Kwa sababu bado tuna uwezo mkubwa sana. Tuna melody nzuri, ni vijana wadogo tunafanya game. Sijui umeelewa? Ukiona mtu mahali anakuja alafu kama kacheka, watu wakaona kama kacheka kwa sababu jambo ni zuri, anacheka kwa sababu anajua atakuumiza.
Kwa kuna mtu kaibiwa ngoma?
Kuna mtu kaibiwa ngoma na imeangaliwa kabisa imeonekana positive.
Nchi gani aliyoibiwa ngoma?
Mshikaji hapo wakina Boko Haram. Wakina Boko Haram hapo. Na mimi nimeona iko very serious bro. Sio kama ninafurahia. Mimi ninaumia kama ni Mtanzania kwa sababu naona aibu ya mtu mmoja ni ya kwetu sote. Na hii inaweza kutuletea si tatizo kubwa sana bro. Sizungumzi kwa sababu ya ushabiki. Nazungumza kwa sababu ni Mtanzania. Katika vitu ambavyo sitaki kufanya, moja hapo mamangu alikataza, mwanangu, unarudi kwenye mziki, sitaki masuala ya kiki. Tunaelimishana tu, Watanzania wanajifanya kujitoa fahamu kwenye masuala ya kimaendeleo. Ila mtu ataamua kujitoa fahamu kama gari ya jeshi, taa zimewaka nyekundu anapita tu, sawa na apite. Lakini mimi nasema ukweli, ezi wa Tanzania tutakuja kupata aibu hatujawahi kutarajia kupata. Sisi tuna uwezo mkubwa sana, tuna haja ya kuchukua cha mtu yoyote. Sijui umenielewa? Tuna hela tunazo, tuna uwezo kwa ajili vijana wadogo wadogo, njoo muandikie ngoma eti hapa, wewe njoo tafuta melody mimi niimbe. That's it, ni biashara, wao wanapata na wewe unapata zaidi, kwa sababu tayari brand yako ushatengeneza, unailinda. Mikataba ipo ya kumlinda mtu kwamba hautakiwi kuzungumza popote, kaa kimya. Mbona The Weeknd anamwandikia Beyonce, shida nini? Beyonce mwenyewe anaishi kwa hisani ya watu wa Ethiopia, kwa sababu The Weeknd asili yake ni Ethiopia. Hata Chris Brown asili yake ni Ethiopia. Si Waafrika tu wale wale wanasaidiana. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi tusikae tu, tukae kila siku tunarudi nyuma bro. Sisi wenyewe pia tushanyang'anywa vitu vingi sana, tukawa pole. Tusinyang'anye sisi watu, tuendelee tu kukomaa. Nyerere hakuwa anataka nchi ya watu wa hivyo, wala Mzee Karume hakutaka nchi ya watu wa hivyo. Sasa Tanzania mwanangu, hii bonge moja la nchi rafiki yangu lina miziki kibao, nchi imejaa ma melodies kibao. Ya ma melody nje nje huko kama mataka tu. Unavyoona matakataka uchafu ndio vuja melodies kibao. Sijui umeelewa? Sasa tunafeli wapi? Why? Kwa hiyo tunapaswa kuzingatia haya ninayoyazungumza. Tuachane na ujinga ujinga, sijui timu timu, sijui timu fulani, timu fulani, timu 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 inakusaidia nini bana? Masuala ya timu mwachie hadi Manara. Wewe unaenda kwenye timu wewe nini, wewe nini? Mwachie Mo, mwachie Manara. Waachie Yanga mambo ya timu, waachie Simba mwadui. Wewe unaleta timu ya kazi gani? Wewe timu inakusaidia nini? Wewe baki kuwa shabiki. Shabikia msanii wako, lakini pia unapoona msanii wako anakwama mahali mwambie. Mi bro, mpaka kufika hapa nimepata ushauri wa mashabiki, na mimi naamini wanaonitukana ndio watu wanaonipenda kuliko wanaonisifia. Kwa hiyo ili wewe kuwathibitishia watu ambao unawashabikia, maana unatakiwa unitukane mimi ili mimi nijue wewe ni shabiki yangu.
Bongo Trendy TV.